Kayo.
Kwa mara nyingine tena nipo na gwiji mchambuzi hapa Mzee Ngenja, habari za kwako?
Salama, habari gani zaidi?
Unaendeleaje bwana?
Tunashukuru Mungu kwema.
Afya bwana?
Salama kabisa.
Kwa ligi yetu sasa naona inaelekea mwishoni mwishoni hapa, na vilabu vipo vinagongana katika tetesi za usajili hapo. Unapata zimiaje hapo mwishoni wa msimu?
Mwisho wa msimu na mambo mengi. Mwisho wa msimu kuna kukabidhiwa kombe, mwisho wa msimu kuna kuangalia blackboard, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Pia tujue kama Tanzania watakuwa tuwakilisha huko duniani kwenye mashirikisho, kwenye klabu bingwa, na tunaposema kwamba shirikisho ndio klabu bingwa kwa 2024-25, lakini tunapokwenda kwenye klabu bingwa tunaita African League, kwamba hao ndio watakaokuwa wanakwenda mshindi wa kwanza na wa pili, lakini watatu na wanne watakuja klabu bingwa kama ni sehemu ya shirikisho tuliozoea. Shirikisho sasa imefutwa, imebakia klabu bingwa. Kwa maana tunahitaji mwisho wa ligi hii, kwanza tuna hamu ya kujua mshindi wa kwanza, wa pili na watatu na nne atakuwa nani. Lakini pia kuna mambo mengine mengi tu, kimfano ya kiusajili, wachezaji waliomaliza muda wao, wamemaliza mkataba wao, sasa wanahitaji kurejea au wanahitaji kuhama timu. Kuna mambo mengi tu mwisho wa ligi.
Na kwa hizi tetesi unavyosikia Kibu anatingisha huko kwamba Kibu anaelekea Yanga, vipi ukiangalia kwa na performance ya timu ya Yanga na Kibu nafasi yake pale inapatikana? Kwa mfano ndio kama inavyosemekana kwamba Kibu tayari huko wameshaanza mazungumzo huko kwa tetesi hizo.
Kibu,
Mfano pale nafasi yake Kibu imesimamaje pale kwa Yanga jinsi ilivyo na performance ya sasa hivi?
unajua Kibu sio mchezaji mdogo, lakini Kibu ni mchezaji wa ndani. Tukimzungumzia Kibu tunamzungumzia Mtanzania, lakini pale Watanzania wapo wengi, Dar es Salaam Young Africa, Simba wako wengi. Tukimzungumzia tetesi aidha misemo ya watu wengi wa Tanzania kwa wale wadau wa mpira, sijui Kibu anahitaji sijui mambo mengi kule, anagoma, anataka milioni 300, 400, 500. Kwanza ni haki yake, kwa sababu ni mvuja jasho, kwamba kuomba ile credit ya kifedha maana yake kwamba si bado unamhitaji, basi ongeza ile ambayo niliyoingia nayo kwa uthamani wangu. Lakini pia Kibu huku Dar es Salaam Young Africa, kama tetesi za watu, kwangu mimi nasema ni mchezaji wa kawaida ambaye hana utofauti na kina Nkane, hana utofauti na kina Ngusha ambayo wengine wamepelekwa kule mkopo, kwamba inawezekana Kibu akaongeza baadhi ya vitu kwa aina ya mwalimu atakayemkuta, kwa sababu nikimzungumzia Kibu sasa hivi tunakwenda mwisho wa ligi, sijajua, lakini mpaka hapa tulipofikia ana goli moja dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, hamna lingine tena. Lakini huku wapo watu, kimfano tunamzungumzia leo Clement Mzize, ni kijana ambaye kilika na kiumri anaendana na Kibu Dennis, lakini kwamba kuna vitu Mzize anavyo. Sasa vitu hivi yawezekana anavipata kupitia uquality wa technical bench, na huyu Kibu akavikosa vitu hivi kupitia technical bench. Lakini kimzungumzia Kibu ni Mtanzania na ni mchezaji mzuri, mchezaji mahiri mwenye uwezo wa kujitoa, akajituma, pia akatumika pale unapomtuma. Lakini je, inatarajia technical bench linampa jukumu gani Kibu Dennis?
Sawa Mzee Ngenja.
Lakini pia performance ya technical bench inaendana?
Sawa Mzee Ngenja, lingine lipo tena.
Naam. Ndio.
Huyu Chama kama Chama anahusishwa sana nayo, mfano kwa takwimu ilivyo pale kwa Chama na takwimu ya kwenda pale kwenye nafasi ya Yanga, atasimama vipi pale Chama? Kwa mfano Yanga sasa hivi ilivyokuwa level hii na Chama anahitajika kwenye nafasi hiyo.
Haya, nikimzungumzia Chama, Chama ni peremeka kwanza. Napozungumzia Chama, Chama ni peremeka wa football. Na nikizungumzia kwa hii kuhusishwa husishwa, naweza nikasema huu mwaka karibuni watatu au wanne. Kadiri ya tunapokwenda mwisho wa ligi, Chama huzungumziwa usajiliwa Yanga. Lakini kwa nini? Hii inaelekea kwamba wana Yanga wana mapenzi naye sana. Lakini wana mapenzi naye kwa sababu gani? Pale Yanga kuna mtu anaitwa Pacome, kuna mtu pale anaitwa Aziz Ki. Hao wana return ya football. Lakini return ya Pacome, return anayekuchipukia kutoka kwa Pacome, tunaye huyu tunamuita Max Nzengeli. Naye anakuja kwenye return ya Pacome, lakini hajamfikia Pacome bado.
Lakini aina ya mpira aliyokuwa nao Chama, mimi kimuono wa kimpira kwamba Tanzania kwa aina ya mpira wa Chama hakuna, kwa sababu tunapomzungumzia pareda ya Pacome na pareda ya Max ni vitu viwili tofauti na Chama. Huyu Pacome tunasema katika jina la mpira ambaye aliyokuwa nao tunaita World's Back International, lakini mpira aliyokuwa nao Chama kijina la kimpira tunaita controller football. Tafsiri inakuja hata ukiangalia Yanga ya miaka 3 na ukiangalia Simba ya miaka 4, ule mpira wa Simba wa miaka 4 ndio umehamia wapi? Umehamia Dar es Salaam Yanga Africa, mpira wa tachi mpaka golini. Lakini ukizungumzia Yanga na formula zao, mipira yao huko miaka ya nyuma, kabla hii ya miaka 3 kulikuwa na mipira ya counter attack ambaye sio ile sasa tupishane. Sasa tukimzungumzia Chama, angalia Chama kwenye kumbukumbu, kama utakuwa mfuatiliaji mwandishi, Chama ya tunasema ule mpira wa Simba Sports ikiwa chini ya naoza yule Uchebe aliondoka, ndio aliokuwa na mpira huu leo anaocheza Dar es Salaam Young Africa, na Chama ndio aliokuwa kioo cha jamii. Lakini je, tujiulize, aidha kimuono wa kimpira mimi nayo kuelekeza, kama Yanga watabahatika wakamchukua Chama wakawini kupata saini yake kuwa Dar es Salaam Young Africa, tafsiri ya klabu ya Yanga nakwambia bara la Afrika, bara la Afrika watakuwa na vitu viwili ama vitatu. Kwanza watakuwa na kitu kinachoitwa Premise Winnist Football. Bendera hii international itashikwa na Pacome, Afrika hayupo. Lakini ukiingia katika ile Reda Football controllable, neno controllable katika zone back ya uperemeka hakuna katika Tanzania na Afrika, naweza nikasema 65% anayo nani? Chama. Lakini ukija ukiangalia katika kufungua mipira yupo Aziz Ki. Hawa huyu ndio mwenye uwezo wa kumfungua Chama, wa kumfungua Pacome. Lakini Pacome anafunguliwaje? Pacome kwanza ana ile kitu returns ya kutembea kuliprea uwanja mzima. Ana uwezo wa kukanyaga njia za mpira 25 mpaka 21 kwa dakika 2 au 3. Maana yake anakwenda kukanyaga zile njia za mpira katika mapito ya kimpira. Lakini Chama anapofika kwenye zoni ya 18 ya adui, maana yake huyu mtu anajua vitu vitatu. Kwanza anajua kuanzisha mashambulizi. Pili, anajua kutoa assist ya mwisho kumpa yule steka, na akajua kabisa huyu anafungia nyonga ya kulia au ya kushoto, akampa. Lakini la tatu, Chama anajua kufunga goli. Katika mapremeka za midfield zilizokuwa katika ligi zetu za NBC, Chama ana uwezo wa kufunga goli mazuri. Ila kwa nini sasa hivi yupo long kifootball technical bench? Lakini isitoshe aina ya watu waliokutana nao kwa hivi sasa tunasemea Simba Sports. Striker tunamzungumzia, pengine naweza nikampeleka Jobe, aidha wakati mwingine anasaidiwa na huyo Kibu nani pale, huyu Saido Ntibazonkiza, japokuwa na yeye ni sehemu ya middle field, lakini wanaingia katika maeneo ya kiustreka sababu hawana striker. Striker ndio hiyo wameshamuondoa pamoja na ile winga yao akina nani hao wa Kongo sasa hivi wameshaondolewa, akina Bareke. Maana yake striker pale aliyekuja ndio kuna hawa wawili, kuna huyu tunamuita Jobe, Jobe si Jobu, si Jobe, na mwenzake huyu nani huyu. Yaani hao wote hawana return ya kufunga magoli wanapokuwa katika habitat ya kufunga. Wote wanakuwa kama ni kitu anachopiga mshale wa kubahatisha. Sasa Chama anamhitaji striker, mfano kama Gwede au kama Musonda au mweke Mzize huyu wa ndani. Kama atapata bahati ya kucheza na Chama, Mzize atafunga magoli mengi na utamwona Mzize mtamu sana, kwa sababu Chama ana uwezo wa kufungua defense na Chama akakutengenezea shimo la kwenda kufunga na akakupa ukaenda ukafunga. Eneo hili kama Dar es Salaam Young Africa ukibahatika kuchukua sign ya Chama kuingia huku Jangwani, hii timu katika mashindano ya Africa League 2024 25 watafika mbali sana, ndugu mtangazaji.
Asante sana.